Ukicheza nyumbani vizuri unatuzwa, ukielekea ugenini pia ucheze vizuri.
Unatuzwa na unatuzwa. Ndio.
Kwanza ukianza ugenini uandikishe matokeo mazuri, kuna ile motisha ambayo unapata ukija nyumbani. Na ugenini wale Starlets walikuwa wameandikisha ushindi wa mabao 2-0 dhidi ya Uganda. Mechi ya nyumbani walihitaji tu kushinda bao moja ama walihitaji tu sare, lakini sasa wakafanya zaidi kuwaburudisha mashabiki.
Lakini walifanya zaidi.
Kumbuka ni mechi ya kufuzu kwenye dimba la kombe la dunia ambapo kwa mara ya pili ama wanatafuta tiketi ya kushiriki kwa mara ya pili kwenye dimba hili la kombe la dunia. Mwaka uliopita tuliweza kuona kule Dominican Republic ambapo waliweza kuchuana na Uingereza, wakapigwa na Uingereza, wakapiga dhidi ya Portugal, wakapigwa na Portugal, lakini wakashinda mechi moja dhidi ya Mexico. Ile ni hatua ambayo waliweza kupiga. Ni mara ya kwanza kwenye dimba la kombe la dunia umeshinda mechi moja. Sasa kibarua ambacho kinawasubiri ni kufuzu kwenye dimba la kombe la dunia. Umeonja ladha, lakini je, baada ya kuonja kesho utakuwa utaendelea. Kibarua ambacho kinawangoja sasa ni Cameroon, ambao pia wana ujuzi, na pia ukiangalia wale wachezaji wa Cameroon wanasema kuwa wana kidogo mwili ni kubwa kidogo.
Ndio.
Yeah, wachezaji, kumbuka kule ni West Africa, na West Africa ukilinganisha na East Africa kuna wale wachezaji jinsi ambavyo mwili umeundwa ama mwili ambavyo jinsi ambavyo mwili umeundwa, unaangalia jamaa yuko na miaka 17 lakini
Ni bonge la binadamu.
ni bonge la binadamu. Mabao ya Starlets jana tuliweza kushuhudia pia yakifungwa na Patience Asiko, alafu mwanadada mwenye umri wa miaka 13 akafunga mabao mawili.
Ndio.
Wanasema huyu ni nyota, huyu ni star ambaye nyota
Na tutakuwa tunamtazamia kuona namna anavyofanya, sio?
aliingia kama mchezaji wa ziada ama ile substitute, lakini akaweza kutamba. Kibarua kinawasubiri ni Cameroon kwenye hatua ya mwisho wa kufuzu kwenye dimba la kombe la dunia. Sasa ukimpiga Cameroon hakuna raundi nyingine. Ukimpiga Cameroon tunaelekea sasa Morocco kuanzia tarehe 18 hadi kuanzia tarehe 17 mwezi Oktoba hadi tarehe 8 mwezi Novemba, ambapo dimba la kombe la dunia la wachezaji wasiozidi umri wa miaka 17 litakuwa linaandaliwa. Kwa hivyo Cameroon alafu Oktoba sisi hao hadi Casablanca Morocco.
Asante. Walishaonja asali.
Tayari wameonja, ni urudie tena.
Tuangazie mengine Duncan, na najua hivi sasa tunafanya maandalizi ya timu ya Harambee Stars na hivi
Ndio.